Shadia Amir Samson. Niko mbele yenu kuomba ridhaa yenu ndugu wajumbe, mnitume nikawatumikie, na hakika mimi ni binti mwenye weledi na uwezo mkubwa wa kusimamia na kuhakikisha kina mama tunasimama pazuri, kina mama tukiwezeshwa. Natokea tarafa ya Magomeni, kata ya Kijitonyama.
Kwa majina naitwa Henry Msunga Mwenge, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ubungo, ambaye kwa siku ya leo hapa Kinondoni ni msimamizi mkuu wa uchaguzi wa kuchagua madiwani wa viti maalum, kwa maana ni kupiga kura za maoni ili kuweza kupata wanachama ambao wamejitokeza kugombea na kuteuliwa na chama ili waweze kupigiwa kura za maoni kuchaguliwa kuwa madiwani wa viti maalum. Kwa wilaya ya Kinondoni siku ya leo ambayo tunafanya uchaguzi huu, jumla ya wanachama 60 waligombea nafasi hiyo, lakini waliorejeshwa ni wanachama 30, ambapo kati yao kwa tarafa zote mbili, tarafa ya Magomeni wanatakiwa madiwani 4 na tarafa ya Kinondoni pia wanatakiwa madiwani 4. Kwa ujumla mahudhurio ni mazuri, mpaka sasa hivi tuna asilimia 97 ya wajumbe wameshahudhuria tayari. Uchaguzi umeanza vizuri, taratibu zote za kichama zimezingatiwa kuanzia nafasi ya uchukuaji wa fomu, nafasi ya uteuzi na hatimaye leo nafasi ya kujieleza inaendelea na hatimaye tutapiga kura. Kwa utaratibu ulivyo, uchaguzi huu unasimamiwa na kanuni ya chama, kwa maana ya kanuni ya uchaguzi wa vyombo vya dola ndani ya chama, lakini pia unasimamiwa na kanuni ya Umoja wa Wanawake Tanzania, na vile vile pia kuna mwongozo wa kiuchaguzi wa Jumuiya ya Wanawake. Kwa leo tunahakikisha kwamba wajibu wetu sisi kama wasimamizi wa uchaguzi, au wajibu wangu kama msimamizi wa uchaguzi, ni kuhakikisha kwamba tunatenda haki na kwamba wanawake wenyewe wachague mwanamke au wanawake ambao wana imani nao kwa ajili ya kuongoza. Na tunajua baada ya uchaguzi huu vipo vikao vya kichama vitaendelea kwa ajili ya mapendekezo ya baadhi ya hawa ambao wapiga kura, na tuna imani tutakwenda vizuri, maandalizi yako vizuri, na leo tutakwenda kumaliza vizuri. Mpaka sasa hivi hakuna changamoto yoyote kutokeza kuanzia maandalizi na hali ya kisasa iko vizuri. Tunaamini pale viongozi wazuri ambao watawakilisha wanawake wenzao kwenye baraza la madiwani la CCM. Kubwa zaidi tunatamani kwamba hawa watakaochaguliwa tumewasisitiza na kuwasihi wawe watulivu ili waweze kuchaguliwa, na baada ya uchaguzi basi vikao vitaendelea kutenda haki. Wajibu wetu sisi ni kutenda haki, kusimamia haki, na sauti ya wanawake yenyewe itasema wanamtaka nani na nani, na ndio ambao watakuwa hivyo. Kwa mujibu wa utaratibu wa kichama, makundi kuelekea kupiga kura huwa ni sehemu ya uchaguzi, lakini baada ya kumaliza uchaguzi sisi wajibu wa viongozi kama viongozi, kwa maana msimamizi wa uchaguzi pamoja na wenzangu, ni kuandaa wagombea. Maana makundi huanzishwa na wagombea, kuwaweka sawa na kuwasihi kwamba wakimaliza uchaguzi basi wawe watulivu, kuunganisha chama, na kwa sababu vikao vitafuata, maana yake tuna wajibu huo. Lakini mbili, utaratibu wa kichama baada ya kura za maoni kwisha, ni wajibu wetu sisi kuunganisha wanachama hawa, na lengo kuunganisha wanachama ni kwamba walioshinda wasiwacheke au kuwakebehi ambao walioshindwa. Na kwa ujumla sisi leo mshindi, tunatafuta atakayepata kura nyingi na kama mwakilishi. Kwa maana hiyo wanafahamu na tumemwambia kwamba anaweza akaongoza kula mtu leo, lakini kesho asiteuliwe na chama, na mwingine akawa wa pili kwenye kula akateuliwa au watatu. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kuvunja makundi, na kazi yetu kubwa ni hiyo ya ndani ya leo, lakini pia baada ya leo kuna vikao vitaendelea kwa kazi ya kuvunja makundi. Kwa hiyo tunaamini tutabaki kuwa moja, tutabaki kuwa kitu kimoja kwa maslahi mapana ya CCM.
Kwa majina anaitwa Zena Mohamed Maganga, ni mjumbe wa baraza wa kata ya Kijitonyama, wilaya ya Kinondoni, jimbo la Kinondoni. Kwanza kabisa napenda kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na jemedari wetu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametuheshimisha wanawake wa Tanzania nzima kwa kuweza kutupa viti vingi vya upendeleo, na tumeona mwaka huu UWT Tanzania nzima kila sehemu imeongezewa kiti kimoja. Kwa maana ya sisi jimbo la Kinondoni sasa hivi tumekuwa tuna wagombea wanne Kinondoni na wanne Kawe. Kwa hiyo kwa kupitia hili na mchakato huu unaoendelea hii leo, uchaguzi wetu huu ambao unafanyika hapa leo, kwanza ulinzi na usalama uko vizuri kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na chama chetu cha Mapinduzi, na vile vile kwa kupitia uchaguzi huu na imani tutaenda kuchagua viongozi bora Ambao watakwenda kuitetea haki, wataenda kuiongelea serikali na wataenda kuongelea vile ambavyo mama yetu amevifanya katika miaka minne hii. Na yeye atakapokwenda kuchukua fomu Oktoba, najua atajua wamewekwa watu sahihi ambao wataenda kufanya naye kazi 2025 2030. Kwa kupitia jimbo langu la Kinondoni, naamini wapiga kura wetu hawa leo ambao wanaenda kuchagua madiwani viti maalum watachagua madiwani ambao kwa upande wa vijana na kwa upande hasa na wale watu wazima kwamba ni wachapakazi na majemedali kwa ajili ya kwenda kutusemea katika mabaraza ya madiwani kupitia wilaya yetu ya Kinondoni.
Kwa majina naitwa Mwazani Masudi Mkiriti, ni katibu wa siasa na uenezi kata ya Kijitonyama, jimbo la Kinondoni, wilaya ya Kinondoni. Leo ni siku ya kuchagua, kupendekeza madiwani viti maalumu wanawake wilaya yetu ya Kinondoni, mkoa mzima wa Dar es Salaam. Mwenendo mzima unavyoendelea kutokana na itikadi ya chama chetu cha Mapinduzi, mimi nauona uko vizuri, kwa sababu wanawake tumepewa fursa, tumepewa nafasi ya kushiriki katika nafasi hizi kwa ajili kuelekea kwenye dola, kwa ajili ya kutafuta kura za rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ifikapo Oktoba. Hivyo basi mimi naona kwa wilaya hii ya Kinondoni uchaguzi unaendelea vizuri, mchakato uko vizuri, wapiga kura naona wametendewa haki, na mpaka dakika hii mchakato unaendelea huko ndani, wanawake wanaenda kutoa mapendekezo kuchagua wanawake kwa ajili ya kuwawakilisha katika baraza la madiwani wilaya ya Kinondoni.